Ndugu zangu, maisha kama haya siku ya Kiyama mtu ataenda kuona hali nzito. Allah anasema wasimamishi wana maswali. Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Atakayeishi katika maisha ya dunia hapa leo tunaishi, lakini anaogopa kusimama kiyama, kila kikumbuka kiyama anaacha mabaya, anaona hiyo siku nitaanza kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Anakaa na woga maisha yake mazima mpaka anakufa. Wanaha nafsa anil hawa, nafsi na inatamani mambo mengi sana, lakini akasema hapa hivi mimi nakwenda kuangamia. Akachuja matendo yake, nini nifanye, nini nisifanye. Hata kama tauza huyo unga nikawa tajiri wa miaka 20, miaka 50, nitajenga nyumba ambayo itakaa miaka 200. Mimi nitakufa, watu wanabaki wanakaa kwenye nyumba yangu, mimi nakwenda kuangamia. Mimi kazi naiacha, kama nitakufa maskini nife na mwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akacheti mapema, ndio ni akili yao. Ndugu zangu katika imani, Suratu Ali Imran tunamaliza kwale. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kitu gani? Siku hiyo watu wamekaa kwenye uwanja wa hesabu, watu watatazama matendo yao, kila ulilofanya utakuwa unaliona. Allah anasema nini? Anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara muhdara, siku mtu kila nafsi itaona yale iliyoyachuma yako wazi. Maana kila ukiangalia tunaona ule mkisi uko na zini unajiona, na watu wote watakuwa wanaona, sio wewe unajiona mwenyewe. Utadhalilishwa. Mzee mzima umebunda. Kuna wazee wanabunda kwenye kona, kuna mzee amebunda na piti, mtu mzima na mvi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man balagha ama idha balagha ar-rajulu 40 sana falyakhudhu khidra, mtu akifikisha miaka 40 falyakhudhu khidra, mtu akifikisha miaka 40 achukue tahadhari. Ushakuwa mtu mkubwa sasa, ni miaka 40 tayari ushaona mambo mengi. Nini haujafanya kama ni ya ujana? Chukua tahadhari wewe, umeshaishi sana katika dunia. Wenzako wamekufa na miaka 15, 25, 21, wewe umekwenda mpaka 40 bado tu ungaona pena mademu, na wengine mpaka hawajaoa na uwezo wanao, za kiume, wana pesa, starehe imewazunguka. Leo ana binti mkunda huyu, kesho ana mnene. Akifika ndani kwake anafungua redio yake kubwa, anatia muziki, anafurahi, anaisahau hii siku. Ndugu zangu, tukumbuke siku nzito sana. Kisha Allah anasema siku hiyo mtu akitamani ataona mema yake, mabaya yake yote atayaona na mazuri anayaona. Atatamani lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatoka mabaya yaende mbali, asioni kisa alikuwa anayafanya, asioni kabisa ile amadan baida, masafa marefu, asioni mabaya yake. Lakini leo ndugu zangu, tunatazama hapa, mtu anasikia, anakusikia anatoka. Na Mwenyezi Mungu anakupa tahadhari, anakupa umri, anakupa nafasi. Kwa nini? Chumba cha mtihani, mwalimu hawezi kukuambia umekosea, anakutazama kisha unaandika, anakupa nenda zako, hakwambii kitu, anakuacha. Siku ya kupewa result unaiona. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, watu wanachukua kitabu chako, chukua chukua. Mtu akifunua hivi analalamika, ha neno gani? Neno la kulalamika kwa furaha. Ni jamaa uqra'u kitabia, someni, anni mulaqin hisabia. Neno dhan kwa muumini ni kweli, alifanya kazi kwa anajua kwamba na yakini mimi haya malipo nitayapata, natoa sadaka yangu, najua Mungu atanilipa, namtendea mtu wema. Juzi nimeona jambo la ajabu kwa kumalizia, ndugu zangu, nimepita hapa na kuja kusalimisha kwenye kamvua mvua, nikamwona mtu ambaye mimi sikuwa nafikiria kwamba ana imani kama hii. Amepita na takeaway yake kwenye mkono, anamwamsha mzee mmoja wa kizungu amelala kwenye mvua hapo kwenye mlango wa duka hapo. Akamwamsha akamwambia, "John, unalala hapa nje." Akasema, "I don't have money for pay shelter. How much shelter?" Akamwambia 30 rand. Okay, take 50 rand. Nunua chai, buy tea and then go pay shelter. Unasikia imani, tunaweza hivi. Wangapi tunapita kwenye mvua wanalala, mtu na pesa mfukoni, mtu na mtoto analala nje, unaradi 300, 200, 1000, unampita mtu analala nje na mtoto kwenye baridi. Why?
Usimwambie chukua 100 nenda ulipe shelter, sadaka yako hiyo. Ndugu zangu katika imani, haya yote tuwe wenye akili, tukumbuke nini ufanye na nini usifanye. Ukikalia kuweka pesa na ujikumbushe kwamba mimi nakufa muda wowote, acha nijiandae matendo yangu, utakwenda motoni. Hakuna pepo ya bure na hakuna kuingia motoni kwa kudhulumiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu.